Waziri wa Maji Jumaa Aweso amewataka watendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Dodoma DUWASA kutobaki ofisini, badala yake waingie mtaani kushughulikia changamoto za wananchi wanaolalamikia huduma hiyo. Aweso amesema hayo katika kikao kazi kati ya DUWASA na viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa za jijini Dodoma kilicholenga kujadili masuala ya huduma za maji katika jiji la Dodoma kilichofanyika katika ukumbi wa PSSF Dodoma.
Maelekezo ambayo nimeyatoa hivi karibuni, nilikuwa nafanya ziara Dar es Salaam, na hapa naomba niyasisitize, msikae ofisini, tokeni mkaone. Leo mnaposema huduma ya maji wanatakiwa wapate watu fulani, tunakubali na wananchi na wadau wamekubali kwamba uzalishaji wenu ni lita milioni 79, mahitaji ni lita milioni 149. Tuna upungufu wa lita milioni 70. Nataka niseme hiki kiwango ambacho mnasema ni kichache mlichokuwa nacho, basi kigaiwe kwa usawa. Italeta manunguniko ambayo hayana ulazima. Maeneo ambayo mmewaambia wanapata maji hawapati, ilhali kuna baadhi ya mitaa wanapata maji kila siku. Hapo mtaleta manunguniko. Ndio maana nielekeze management ya DUWASA, mtoke ofisini, mjue kabisa kama leo Jumatatu eneo fulani linapata maji na maeneo fulani, basi muhakikishe hao watu wanapata maji. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, maeneo fulani, kuwa na ukaguzi ili viongozi wanapoona hapa hawapati, nyinyi mnakuwa mnapata ile taarifa, mtamsaidia mheshimiwa mkuu wa mkoa, mtamsaidia mheshimiwa mkuu wa wilaya, mtamsaidia rasi kutoa manunguniko ambayo hayana ulazima. Wanafahamu kwamba mpo katika upungufu, lakini wanahitaji kuona unapomwambia Jumanne Daki anapata maji, basi apate maji. Unapomwambia Iyumbu Jumatano anapata maji, ayapate maji. Asipoyapata maji, mtaleta manunguniko ambayo hayana ulazima. Jambo la pili, sasa hivi Wizara ya Maji nguvu yetu kubwa tumeiwekeza juu ya uboreshaji kutoa huduma kwa wateja, service delivery. Uboreshaji wa huduma kwa mteja, nini maana yangu? Unakuta mwananchi anaomba kuunganishiwa maji miezi 6, miezi 7, mwananchi apate maji, na umechukua pesa yake, lakini upo mkataba ambao umeandikwa baina ya mamlaka pamoja na mteja wenu. Ndani ya siku 7 mwananchi anapoomba kuunganishiwa maji lazima aunganishiwe. Tumeshuhudia baadhi ya maeneo mwananchi mpaka atoe kidogodogo basi anaunganishiwa maji, asipotoa anaambiwa dira za maji hazipo, sijui tupo kwenye procurement imefanyaje. Mambo hayo yanaleta uaminifu unakuwa ni mdogo sana kwa taasisi ambayo inatoa huduma. Nikuombe sana Aaron, kupitia waziri, naibu katibu mkuu na katibu mkuu ametuma message, mnaenda kwa haraka, basi vivyo hivyo muitumie kwa mwananchi ama mteja anapotoa taarifa, mwende mkatatue hii changamoto. Mteja wetu sisi ndio mfalme wetu. Hakuna mtu atakayeelewa kwamba maji yanapotea, mtu hana maji, wakati maji pale yanaota tu, yamemwagika kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima muwe na task force, na haya ndio maelekezo ya wizara. Mamlaka za maji ziwe na task force maalum. Inapotokea hitilafu kwa maana ya upotevu, timu ifike kwa haraka, na kwa mwenendo kama huu, mkiwashirikisha wenyeviti wa mitaa, waheshimiwa madiwani, watendaji wa mitaa pamoja na watendaji wa kata, mtafanya kazi nzuri na mmekuwa mfano, naomba muendelee hivi. Lakini swala la upotevu wa maji lazima mlishughulikie kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Eneo la tatu ni haki ya mwananchi kupata maji. Mwananchi ana haki, lakini mwananchi naye ana wajibu. Wajibu gani? Kwamba pamoja na haki ya kumpatia maji, naye ana wajibu wa kulipia bili za maji. Kwa nini mwananchi anatakiwa alipe bili za maji? Maji kwetu si biashara, maji ni huduma. Ndio maana unakuta unit moja gharama yake ni ya kawaida sana ili kuweza kumsaidia. Sasa unakuta ipo changamoto, mwananchi unakuta wakati fulani anatakiwa alipe 13,000, anaambiwa alipe 160,000 kama 100,000. Haiwezekani.
Ni haki ya mwananchi kulipa bili za maji. Hapa ninachotaka kukisema ni marufuku kumbambikizia mwananchi bili ya maji. Yapo mambo ambayo kama viongozi tutasamehe, lakini kuna mambo tukiona mtumishi ameyafanya hatutosamehe. Mtumishi ambaye amembambikizia mwananchi bili ya maji kwa maksudi, nataka niwaambie hatutosamehe, tutakufukuza tu. Nini ambacho nachotaka kukisema hapa? Miaka ya nyuma, zamani sisi tulipokuwa wadogo, walikuwa wanakuja watu wanakuja na makoti ya bluu, wanakwambia mama, hapa mwezi uliopita ulikuwa umetumia maji uniti fulani na sasa hivi uniti kadhaa. Anapata nafasi ya kuweza kujua na kumshirikisha. Lakini sasa hivi msoma mita wakati mwingine anaweza asende tu kwa mwananchi. Anasema tu mama huyu kibonge kibonge huyu atakuwa anatumia maji ya 170,000 huyu. Ndio, unamjuaje kama msoma mita amefika au hajafika? Moja, kurugenzi na management ipo hapa na bodi ipo. Msoma mita anapokwenda kusoma mita amshirikishe mteja. La pili, sasa hivi teknolojia zitumike kufanya mageuzi kwenye mafanikio ya taasisi. Sasa hivi teknolojia ipo, zitumike kuondoa haya malalamiko ambayo hayana ulazima. Kwa mfano, sasa hivi tumeshaanza katika wizara na zipo mamlaka zetu ikiwemo ya DUWASA kwamba mwananchi fulani, Bi Mwanaisha, wewe mteja wetu wa DUWASA, mwezi uliopita message inakuja, ulitumia hiki na sasa hivi, hebu hakiki. Lakini kuna uoga gani wa Wizara ya Maji kufanya mageuzi makubwa? Na tumeshuhudia wenzetu wa TANESCO leo wanatumia mita za luku. Ni muda muafaka wa Wizara ya Maji kupitia mamlaka za maji kutumia luku za maji. Mwananchi anataka maji ya shilingi 5,000, atanunua maji yake 5,000. Ameyatumia yakiisha kuna nongwa, taongeza maji mengine. Kwa hiyo huo ndio uelekeo wa Wizara ya Maji na haya ndio maelekezo ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambie wadau wetu, hiyo kazi tumeshaianza. Sasa hivi tupo kwenye tathmini ya wadau, hasa hizi mita, prepaid mita, kwamba hata mtu kama yupo huko mbali, wewe uko huku una uwezo wa kununua, unaweza kumwambia mwanao akakununulia na maji ukayapata. Kwa hiyo tunakwenda kwenye swala zima la prepaid mita ili kuondokana na malalamiko ambayo hayana ulazima. Kwa hiyo ndugu zangu wana DUWASA, huo ndio uelekeo wa wizara yetu na haya ndio maelekezo ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba tunaongeza ufanisi. Lingine ambalo nataka niseme, pamoja na mafanikio ambayo yote mnayozungumza haya, Wizara ya Maji DUWASA hatukufanya kazi peke yetu.